Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kutengeneza njia 6 za kutengeneza layers kwenye chapati. Kwa wale ambao mkunjo unawasumbua, leo nitawaonyesha njia 6 ambazo zinaweza kukurahisishia. Na huo ni unga wangu, nimesukuma tu kama unga wa chapati ulivyo na nimeuacha masaa 2. Kama mnavyoona umekuwa mlaini na unavutika vizuri. Basi nilifanya vipimo unga robo na utaweka vipimo tu kama vya chapati, na nitakata madonge yangu kwa saizi inayolingana. Na hii video nimeweka tu jinsi ya kukunja chapati njia tofauti tofauti na kupata layers nyingi kwenye chapati. Kwa hiyo wale wanaopenda chapati za layers, hii video itawasaidia, yani chapati za kurasa. Kwa hiyo nitawaonyesha jinsi ya kutengeneza njia 6 na unaweza kupata layers zako nzuri tu. Basi utafanya madonge yako ambayo yamelingana kama hivyo, na usiache madonge yako yapigwe na upepo, yatakuwa magumu. Kwa hiyo utaweka tena kwenye hicho chombo na utafunika na nailoni huku ukiendelea kutumia moja moja. Na njia ya kwanza itakuwa kama hivyo. Utachukua donge lako na utajaribu kuliweka vizuri, yaani ujaribu kuliweka duara nzuri. Utasukuma, si lazima iwe chapati ya round, lakini utajitahidi tu kusukuma mpaka upate shape nzuri ambayo inaweza kukupa layers nyingi. Basi kama hivyo utasukuma, na ukipata duara lako zuri sasa utalisaidia na mkono, na ukiona bado linarudi utalisukuma. Na hii ni njia ya kwanza. Basi hiyo ni bata. Utaanza kupaka. Mimi leo natumia bata, unaweza tumia ghee, unaweza tumia bata ama mafuta, ni sawa. Ukishapaka utaanza kukunja juu na utaenda kukunja chini, na baada ya kukunja chini utarudi juu na utaenda chini tena. Yaani kama unapotengeneza kipepeo cha kujipulizia hivyo hivyo. Nadhani naeleweka. Afu utafunga. Na baada ya hapo sasa hizo zote zitakuwa ni layers kwenye chapati. Utaanza sasa kukunja kama hivyo. Kama hivyo. Hiyo ni njia ya kwanza rahisi sana. Hizo zote ni layers, na njia hii ya kwanza inatoa layers nyingi sana kwenye chapati. Utafunga na utabonyeza chini na itakuwa tayari. Nimejitahidi kwenda na video ya taratibu ili kila mtu aelewe. Njia ya pili utachukua, utasukuma tena kichapati. Hiyo ni njia ya pili. Baada ya kusukuma kichapati chako, basi utachukua kisu utakata, na kisha utapaka sasa siagi yako. Na utakunja mkunjo wa koni kama hivyo. Ukifunga hapo utafunga na utadidimiza kwenda chini. Utabana na utadidimiza kwenda chini na chapati yako itakuwa tayari. Utaweka pembeni na tutaenda kuona njia ya tatu. Utasukuma mduara mrefu kama hivyo Na ukisukuma mduara mrefu kama hivyo utapaka sasa mafuta, na baada ya kupaka mafuta utachukua kisu na utaanza kukata vipande vikubwa vikubwa katikati. Na baada ya hapo utakunja, na hizi njia ziko mbili, tutaona ingine. Utaanza sasa kukunja hapo kati na utafunga chini. Na hizo zote ni layers. Hope mnanielewa. Wale ambao chapati za layer inakuwa kukunja ni tofauti, ndio maana nimefanya hizi video njia tofauti tofauti ili muweze kupata urahisi. Na hii ni njia ya nne, utasukuma tena kama mwanzo, yaani kwenda juu na chini, si duara. Alafu utapaka siagi yenyewe, utaikunja bila kukata. Hii inakuwaga tu na layers chache. Utabana, alafu tena utakunja sasa. Na nitaenda njia ya tano. Hakikisha inakuwa na shape ya pembe nne. Utapaka siagi na utafunga kama pocket, kama mfuko, juu, chini, kati na hivyo. Hii ni ngumu kidogo, kwa hiyo kama hujaizoea inasumbua kidogo. Pia mimi siipendelei, lakini pia inatoa layers nzuri sana. Na baada ya hapo inakuwa tayari. Na hii ni njia ya mwisho na ya sita. Utasukuma duara lako, utapaka siagi, utakata vidogodogo sana, yaani vyumba vidogodogo sana sana sana, na hii inakuwa na malayers mengi mengi. Kwa hiyo kama unapenda makurasa mengi mengi, hii ni nzuri. Utavuta na utakunja, utafunga, inakuwa tayari. Basi na hizo ndo chapati zangu zote, nitafunika na utaacha kama dakika 20. Usichome chapati zako unapokuwa umekunja hapo hapo, zitakuwa ngumu. Kwa hiyo hata unavyoona kwenye kusukuma haisumbui kutoa duara. Baada ya hapo utaweka pani yako ya moto na utaanza sasa kuchoma chapati zako. Moto wako usiwe mdogo sana, zitakuwa ngumu, wala usiwe mwingi sana, zitababuka. Kwa hiyo ikiiva pande zote mbili nitaweka mafuta na nitageuza kama hivyo na nitatoa kama mnavyoona. Hata ukipika layers zenyewe zinajionyesha. Na baada ya kupika chapati zangu zote zitakuwa kama hivyo, na nitawaonyesha moja, maana sijui ni mkunjo gani. Nitachukua tu moja na kuonyesha zote, maana zina layers nyingi. Utaanza kutoa, ilikuwa bado ya moto, lakini zote zina layers na ni laini sana sana. Kama mnavyoona kurasa ni nyingi. Mlaji anapokula chapati anaifeel anakula chapati, si nene, imeiva hadi ndani vizuri. Basi leo ndo ilikuwa video ya kuonyesha jinsi ya kutengeneza kurasa. Basi tupatane tena, bye.